Tumekuwa na baraka na tumebarikiwa kwa wiki kwa revivals zile zimekuwekwa. Sema amen. Nashukuru kwa wale wote wamekuwa wakihudhuria revival. Tumeona mambo makubwa Bwana akifanya na ametenda mambo ya ajabu. Ndio maana moyo wangu unaishi kuuliza ndani, niseme nini? Haleluya. Sema amen. Niseme nini na Bwana ametenda? Niseme nini na Bwana ametimiza malengo yake? Sema amen.
Amen.
Hii wiki Bwana alinena tuwe ya maombi, tuwe kwa maombi, tujinyime kula na kunywa, tuabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Na ningependa tu kuuliza kwa sababu wale walikuwepo on Sunday wainue mikono. Kama ulikuwa Jumapili inua mkono. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilisema tujinyime kula na kunywa. Wangapi wamejinyima hata siku moja? Kama umeenda fasting hata ya siku moja inua mkono. Hata ya siku moja tu inua mkono.
Amen.
Amen. Watu wangapi? Kanisa yote ni kama watu tano. Sema amen.
Amen.
Nashukuru Mungu. Hao wengine walisema ugali mwili, ugali mwili. Haleluya.
Amen.
Mama umeenda fasting? Mama alisema ugali kwa ugali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So ina maana nilisema tujipatie nafasi tuombe. Haleluya. Cha pili nikatoa ripoti ya kusema ya kwamba yale mambo yameishi kana kwamba yanakusumbua, yanakutesa, mambo ambayo unataka Bwana ayatende mwaka huu, nikakwambia niandikie na uniletee. Hii wiki tuwe naye kwa maombi. Nashukuru kwa wale walileta kwa sababu wako na haya na hayo mahitaji yao yatimie.
Amen.
Sema amen.
Amen.
We kama hukuleta hukuwa na haya, hayo yatimie, uko sawa. Uko sawa hii mwaka, uko sawa, si ndio? Tuseme uko sawa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini yule anajua maana ya kuandika na kuleta kile Roho wa Mungu anazungumza, amefanya hivyo na hapo Roho wa Mungu atafuatilia. Niko nayo hapa, huenda niimalizie shughuli leo kwa sababu ya maombi, ama nifanyie wakati wowote ambapo Roho wa Mungu ataniachilia kufanya. Amen.
Amen.
Kuna kitu ambacho nitafanya kwa sababu ninahitaji waliokufungia mambo yako yote yatakuwa wazi, maana utapitia katika moto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kitu ambacho kimekamilika upitia kwa moto ndio kikamilike.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo maombi yetu tunakamilisha kwa dhabihu ya moto. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Bwana atatenda mambo ya ajabu. Naona watu wakibarikiwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii wiki tumeshuhudia watu wakiokoka. Hapa tukashuhudia wakiokoka, tumeshuhudia wengine wakikombolewa.
Amen.
Mapepo inatoka ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tumeona wema wa Mungu. Haleluya.
Amen.
So nina uhakika hata siku ya leo kuna mambo Mungu atatenda kwa ibada hii.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nauliza kwa moyo wangu niseme nini? Na Bwana amejiandaa kufanya.
Amen.
Sina la kutenda mimi.
Amen.
Bali ilhali Bwana atende.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hiyo ibada. Tunapoingia katika neno la Mungu, Bwana akatuwezeshe, akasimame, akatupatie neema na kibali. Ingia katika kitabu cha Marko 3. Ingia katika kitabu cha Marko 3 tukapokee neno la Mungu. Nawakaribisha wote wale wako kule nje wanaotusikiza na walio hapa ndani. Bwana wabariki. Wanaosikia sauti zetu kule nje, naomba mka-appreciate hili neno ambalo Bwana analileta, ambalo Bwana anatuunganisha nalo kwa uwepo wake siku hii.
Amen.
Na Bwana atajidhihirisha. Kwa hivyo ingia katika kitabu cha Marko Mtakatifu 3, tuanzie mstari wa kwanza. Marko 3 tuanzie mstari wa kwanza.
Amen.
Wangapi wako tayari kubarikiwa?
Amen.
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 Wangapi wako tayari mwaka huu kuondolewa ugumu wa maisha yao?
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kumuona Bwana akitembea kwa jamii zao?
Amen.
Wow, hallelujah.
Amen.
Nashukuru kwa sababu Bwana anaenda kutenda mambo ya ajabu.
Amen.
Huenda kuna ugumu wa maisha katika familia, lakini Bwana anaenda kuondoa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba tuingie kwa maandiko. Msomaji, tunaweza tukaendelea.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Akaingia tena.
Akaingia.
Wakamvizia, wakamvizia, ili kuona kama atamponya siku ya Sabato,
wakamlilia, wakampitia, ili kuona kana atamponya siku ya Sabato, Wapate kumstaki.
wapate kumshtaki. Mstari wa 3.
Baba, nakushukuru kwa hili neno. Simama pamoja nasi ukatupatie ufunuo na ukatupe kibali. Naomba nikaguze mioyo yetu na roho zetu kwa jina la Yesu. Tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Nataka kunena haya maneno kwa sababu kuna jambo ambalo Bwana anataka kulifanya. Kuna mtu anahitaji uponyaji wetu siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anahitaji kuinuliwa siku ya leo. Hayuko mbali na sisi, anataka kibali cha Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema alipoingia katika sinagogi. Haleluya.
Amen.
Akaenda kufundisha neno la Bwana. Na pale katika hiyo sinagogi kulikuweko na mtu aliyepooza. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kulikuwa na mtu aliyekuwa na shida ya ulemavu. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu ambaye alikuweko pale, kulikuwa naye na watu wanataka kuona kile kitatendeka kwake. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ina maana kuna watu wanaendanga kanisani ndio waone kama kuna miujiza itatendeka. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaenda kwa kanisa si eti wao wabarikiwe. Wanaenda kwa sababu wanataka kuona kile kitafanyika kwa kanisa. Haleluya.
Amen.
Wanataka kuona ni akina nani watakombolewa. Ni akina nani wanajazwa Roho Mtakatifu. So wao waliyekuwa katika lile sinagogi walikuwa wengine wanaenda si kwa sababu ya neno la Bwana, si kwa sababu ya kubarikiwa, walikuwa wanaenda kushuhudia kama ataponya siku ya Sabato. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na malengo yao ni akiponya siku ya Sabato wamstaki. Come on.
Amen.
Wanapewa sifa.
Amen.
Ni wampeleke katika mashtaka. Waende wakamhukumu. Kuna mtu anakuja kuona ni nani huyu anakombolewa. Kuna mtu anataka kuona nani huyu anayeinuliwa leo. Haleluya.
Amen.
Wako kiwango chako wakustaki. Wako kiwango chako waende wakakuhukumu. Lakini siku ya leo kama kuna mtu amesimama kinyume na baraka zako, utabarikiwa akishuhudia. Utabarikiwa akiona. Haleluya. Haijalishi wako hapa wakutazame. Haijalishi wako hapa waone kile unachokifanya kitatendeka wakashuhudie. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wao walikuwa wanataka kuona kama ataponya, wachukue hatua ya kumstaki. Come on.
Amen.
Kuna mtu hakutakii mazuri, lakini leo ako mbali na mazuri yako, ako mbali na kazi yako, atakuwa mbali na jamii yako. Kuna mtu anakushuhudia mabaya, lakini leo atashuhudia ukiinuka. Akuje aone. Akuje aone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimewaita wakuje waone.
Amen.
Wakuje washuhudie ya kwamba umebarikiwa.
Amen.
Wakuje washuhudie ya kwamba umeinuka.
Amen.
Hautakuwa kiwango cha chini tena. Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huu ndio mwaka ambaye Bwana anaenda kufanya maajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuone mashtaka yao. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wacha wakustaki, ndio tumekubali. Lakini unapoenda kwa magoti unamwambia na haya mashtaka yao yashindwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza kusema yashindwe.
Yashindwe.
Come on.
Amen.
Unapokuwa kimoyomoyo, kemea hayo wanayoyanena. Hayo wanayoshuhudia.
Amen.
Kuwa tayari kuyakemea.
Amen.
Yasionekane katika maisha yako. Yasionekane kwa watoto wako.
Amen.
Come on.
Amen.
Neno la asubuhi liliweza kunibariki ya kwamba Yohana akiwa tumbo la mama, maandiko wasema alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Come on.
Amen.
Wasio na roho wanakutafuta. Come on.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, niko na roho.
Niko na roho.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kama una roho tutakuombea. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambaye wanahitaji kuomba lakini hawana roho. Lakini Bwana atashuka.
Amen.
Bwana ataachilia neema.
Amen.
Walikuwa wanaja ili waone kama kwamba haleluya.
Amen.
Kuna madhabahu yalikuwa yanajengwa.
Haleluya.
Amen.
Nani huyo aliyefungwa? Na Bwana anataka kukufungua. Waone ukifunguliwa.
Amen.
Waone ukibarikiwa.
Amen.
Waone muujiza wa Bwana.
Amen.
Sikiza nikwambie. Haleluya.
Amen.
Haijalishi jinsi wanavyokutazama na kunena. Biblia inasema aliyekuwa amepooza akaambiwa simama katikati yao. Come on.
Amen.
Si eti wasione, ni kwamba waone kile kitatendeka.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi. Haijalishi watakufungia, lakini Bwana anaja siku ya leo, ananena simama katikati, waone ukiinuka. Simama katikati, waone ukibarikiwa. Haijalishi wanataka kufunga, lakini leo hawatafunga in Jesus name. Haleluya. Kuna wao watakalia moto leo.
Amen.
Come on.
Amen.
Kama shantara baba. Naishi Roho wa Mungu akinena.
Amen.
Kuna kitu kinataka kufanyika. Haleluya.
Amen.
Watakaoachilia roho zao, kuna kitu kitatendeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona mbingu zikifunguka. Naona mbingu zikifunguka katika kuabudu. Haleluya.
Amen.
Kuna mbingu inaenda kufunguka katika kuabudu.
Amen.
Come on.
Amen.
Ramashaka. Kuna kitu kinatendeka.
Amen.
Saa hii kuna watu wanaungua. Kuna watu wanateketea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimetuma roho wa moto sehemu ambazo mmetoka, wakaanze kutawala, wakaanze kuchomeka kona zote walio maadui, vijiji mahali ambapo mmetoka, washuhudie baraka zenu, washuhudie.
Amen. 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 Amen.
Come on.
Amen.
Rakababu. Naishi Bwana wa Mungu akinena ya kwamba kuna mtu anakungojea ukitoka ibada.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamate kile ulichokuwa ukiwa umewekwa, lakini kwa jina la Yesu hakitakamatika tena, hakitachukuliwa, kitakomaa, kitakuwa na mazao.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna sauti ya Bwana. Come on.
Amen.
Rikaboshaka. Maandiko yasema nini?
Mstari wa 4.
Come on, hey.
Mstari wa 4.
Hey.
Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua?
Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho Au kuiua?
Wakanyamaza.
Wakanyamaza, watanyamaza. Haleluya.
Amen.
Kuna watu tutanyamazisha leo.
Amen.
Come on.
Amen.
Yesu anapowaangalia, anapowauliza swali, ni vema kutenda mazuri leo ama ni vema kuua? Walinyamaza. Lakini siku ya leo waliokukalia tutawanyamazisha, tutawanyamazisha.
Amen. Amen.
Tunaenda kwa ombi tukawanyamazishe.
Amen.
Come on.
Amen.
Rakaboweshaya. Yesu Roho wa Bwana akinena leo, kuna watu wananyamazishwa.
Amen. Amen.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana shuka. Tembea Bwana. Na naachilia huyo roho kwa hizo nyumba zenu. Aanze kutembea.
Amen.
Huyu roho wa Bwana aanze kutembea.
Amen.
Aanze kufurika.
Amen.
Wakikungojea ukiingia kwa hiyo nyumba, kile wamenena kinakuwa moto kwao.
Amen.
Kinakuwa moto kwao.
Amen.
Wanapokutazama wanaona moto, na wasikuone tena in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna sauti ya Bwana siku ya leo, simama katikati yao, usiwaogope.
Amen.
Hata kama wanafunga, simama kati yao, waone muujiza. Kuna muujiza unaenda kutendeka. Ni vema kuwa ama kufanya uishi uhai. Haleluya.
Amen.
Akauliza swali na uzito, na uzito ukamkalia kwa moyo. Haleluya.
Amen.
Naishi kuna watu wanakaliwa na uzito leo. Arriba shaka robo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naishi kuna neema, kuna neema inashuka. Kuna mtu mahali anaenda kubarikiwa. Kuna mtu mahali anaenda kuinuliwa.
Amen.
Kuna mtu mahali anaenda kutendewa muujiza.
Amen.
Maandiko yasema ikafanyika nini?
Mstari wa 5.
Hey!
Akawakazia macho pande zote kwa hasira,
Akawakazia macho pande zote kwa Nyosha mkono wake ukawa mzima tele.
mkono wake, ukawa mzima
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliotarajia kumhukumu, wanaomwekea hukumu, wakaona muujiza ukitendeka.
Amen.
Wakaona mkono ukipona.
Amen.
Wakashuhudia muujiza wako.
Amen.
Haijapokuwa walikuwa wamefunga, wanakuendea chini chini ili ufungwe, hautafungwa in the name of Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabia zako.
Eh.
Oh, rabashakarababu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Walikaa wakapanga hukumu.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana wa Mungu akasimama. Kuna wakati wa kuwakondolea macho.
Eh.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usikuwe hivi hivi. Hapana. Haleluya.
Amen.
Usikuwe kigeugeu.
Amen.
Kondoa macho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Imefika mahali mwana wa Mungu akawakondolea macho na akajifanya kuwa na hasira mingi, lakini anajua ndani yake kuna muujiza anaenda kuachilia.
Amen.
Come on.
Amen.
Wanapokasiwa macho, bado mwenye amefanya macho yakasiwe, kuna muujiza unaenda kutendeka.
Amen.
Andiko wasema akamwambia, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Akanyosha mkono wake. Baba akasema, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Akapokea uponyaji wa mkono.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Wakahesabu hiyo ni muujiza. Sasa wajipange katika hukumu. Ah, come on.
Amen.
Hatuogopi sasa. Huu si mwaka wa kuwaogopa.
Amen.
Na huu si mwezi wa kuwaogopa.
Amen.
Mwezi wa kuwakazia macho.
Amen.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, huu si mwaka wa kucheka. Haleluya.
Amen.
Huu si mwaka wa kucheka. Ambia aliye karibu na wewe usicheke mwaka huu.
Usicheke mwaka huu.
Mwambie usicheke.
Usicheke.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawacha kuangalia nyuma kuja mbele. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikuje mwingine mgongo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie huu si mwaka wa kuangalia watu na macho ya huruma.
Huu si mwaka wa kuangalia watu na macho ya huruma.
Hapana. Saa hii naenda kutoa command.
Amen.
Na naenda kunena kwa ukali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naenda kukupatia roho wa ukali.
Amen.
Ai, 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 ai. Rima shakara babuzaya.
Amen.
Naenda kunena ukali siku ya leo.
Amen.
Mumekuwa waororo mpaka mmekaliwa. Hamtakaliwa tena.
Amen.
Hamtakaliwa tena.
Amen.
Hamtakaliwa tena.
Amen.
Naenda kuachilia roho.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unakuwa mnyororo unanyenyekea mpaka roho anaondolewa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Vile ulikuwa unaomba una hiyo roho ilitoka kwa sababu walikuondoa ili usiombe. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Naenda kuwakazia macho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama huyu roho atawakazia macho ndio awajaze, mtajaa.
Amen.
Mtajaa.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Siogopi leo. Leo ni kuwakazia macho. Yesu akawakazia macho akasema wapokee.
Amen.
Ambia Ong'ara apokee.
Pokea.
Hao Ong'ara, Bwana asifiwe. Naweza hubiri Bwana ukisimama. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu si mwaka wa kucheka. Hapana. Na si mwaka wa sikizi, si ndio? Haleluya.
Amen.
Tunawakazia macho. Huu ni mwaka Bwana. Haleluya.
Amen.
Hii ndio wakati sasa Bwana afanye kazi yake. Huu ndio wakati Bwana ajidhihirishe.
Amen.
Come on.
Amen.
Kuna kitu Bwana anataka upokee, lakini ulimwengu wa giza unakwambia wewe lala, twende twende Bwana. Enda enda usisikie. Shetani ashindwe.
Ashindwe Mungu.
Haleluya.
Amen.
Huu mwaka nataka kumkemea huyo. Haleluya.
Amen.
Lazima watu wabarikiwe. Ah, mama wacha. Wacha roho akiingia ingie, sawa?
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikatae, usikatishie, sawa?
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen. Yesu akawakazia macho akasema, ninawaangalia kwa macho ya ukali, ndio muujiza nitoe na utatendeka. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na aliyetendewa muujiza akaambiwa nini? Tuendelee.
Mstari wa 6. Mara wakatoka.
Mara wakatoka Wale Mafarisayo
wale Mafarisayo. wakawa
Watu walipati. Ah, haleluya.
Amen.
Kuna watu hawaoni huyu roho ananena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unakaa hapo tu uchukui. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utaangamizwa mpaka lini? Utateswa mpaka lini? Kodoa macho na umwambie kwa jina la Yesu, hapa ni kwangu na mtaniangamiza.
Amen. Amen.
Hapa ni kwangu na mtanitoa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii nyumba ni yangu na mtaniondoa ndani yake.
Amen.
Nimekataa.
Amen. Amen.
Kuna muujiza. Kuna muujiza.
Amen.
Kuna muujiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, raboshaka. Nashirwa Mungu akinena ya kwamba kuna mtu anaenda kuwakazia macho.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Wataona moto. Haleluya.
Amen.
Usikue kigeugeu. Hapana. Haleluya.
Amen.
Usikubali kunyamasishwa. Hata wewe wanyamasishe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kupatia huyo roho siku ya leo.
Amen.
Wa kuwanyamasisha.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Na kupea huyo roho.
Amen.
Uende ukiwa mkali ukawanyamazishe.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Oh, raboshaka.
Hebu Biblia inasema nini?
Mstari wa 7.
Hey, hey.
Naye Yesu akajitenga, yeye na wanafunzi wake, yeye na wanafunzi wake, akaenda baharini, Mkutano mkuu ukamfuata.
Naye Yesu akajitenga, hey, yeye na wanafunzi wake akaenda baharini. Hey, mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya Na Uyahudi.
Mkutano mkuu kutoka Galilaya na Uyahudi. Mstari wa 8.
Hey, na Yerusalemu na Yudea
Na Yerusalemu na Idumaya na ng'ambo ya Yordani, na ng'ambo ya Yordani, na pande za Tiro na Sidoni, za Tiro na Sidoni.
ehe, na ng'ambo ya Yordani, na kando ya za Tiro na Sidoni.
Mkutano mkuu waliposikia habari
Mkutano mkuu waliposikia habari ya mambo yote yalivyokuwa akiyatenda, Wakamwendea.
za mambo yote aliyokuwa akiyatenda, wakamwendea.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe mwaka huu watanikujia.
Mwaka huu Watanikujia.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Mwambie mwaka huu, mwaka huu, siongee na yeye, mwambie mwaka huu watanikujia.
Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu Watanikujia.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwaka huu,
Mwaka huu.
Ah, come on.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena ni mwaka huu. Ah, come on.
Mwaka huu.
Ah. Haleluya.
Amen.
Watakuja kwa sababu yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watakapokuja si kwa sababu ya mashauri.
Amen.
Walipoenda nje na Yesu naye akawaambia bado sasa wacha niingie ng'ambo hii. Haleluya.
Amen.
Wanapokuja kwa njia hii ingine watakuta umeenda na hii ingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapokuja na hii barabara watakuta umeenda na hii barabara.
Amen.
Wanapoweka mtego kwa hii barabara watakuta umeingia kwa hii barabara. Mitego yao inazidi kukaa pale pale. Haina miujiza.
Amen.
Haina miujiza.
Amen.
Maandiko wasema wakaona ya kwamba alipoenda, maandiko wasema mkutano mkubwa ukakusanyika, ukakusanyika, si kwa sababu ya kitu ingine, ni kwa sababu wanataka miujiza.
Amen. Amen.
Kuna watu wanakuja kwa sababu ya miujiza, waanze kupokea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaposema kwa lugha
Ya wanadamu na malaika, sinao upendo, kitu kabisa.
kama mimi si Anzia upendo sasa. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ninaona kikikomboa mambo makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawakupendi, lakini anzia kuwapenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio tumomoe hayo madhabahu. Ndio tumomoe hayo madhabahu. Ndio tutembea juu ya hayo madhabahu. Anza sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waambie ni lazima. Pende msipende, kuna neema mtapokea kutoka kwangu.
Amen.
Come on.
Amen.
Wakazie macho. Arababu.
Amen.
Nisikize. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni gari hauingii kwake, hiyo gari utaingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata Hakubebi, atakubeba ya lazima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kama hakushughulikii, huu wakati sasa tunaenda kuachilia roho wa kuwakasirikia.
Amen.
Watakushughulikia ya lazima.
Amen.
Walikuwa wamekataa, lakini leo
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Kuna kitu kinaenda kufanyika katika ulimwengu wa rohoni.
Amen. Amen.
Ni wangapi wako tayari kitendeke? Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kitu itendeke?
Amen.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Naona Bwana akitenda. Kuna muujiza unaenda kufunguka wako.
Amen.
Walinena kwako hakutakuwa kwako, lakini wao ndio wanakutafuta sasa.
Arabo shakaraba.
Amen.
Riba mashantararara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ananena.
Amen.
Wewe Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Witikirie kuria yoyo kuria yoyo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe no kuria gukibwe. Hey. Haleluya.
Amen.
Antu batione nyoko yo Murungu wa baitu. Jesu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haujui kwa nini? Haujui kwa nini nimefanya hivyo? Haujui, lakini Roho anajua. Roho anaona kwa nini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umesikia ametoa ushuhuda sipati aje? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu ni lazima tumomoe Watu wa Mungu tumomoe haya Watu wa Mungu tumomoe haya Sema amen.
haya madhabahu. ni lazima madhabahu. ni lazima madhabahu. Amen.
Kuna kitu inatendeka.
Amen.
Na waona katika roho.
Kuna roho anakuja wa ukali.
Amen.
Yesu anapoangalia kuangalia kwa upole, aliwakodolea macho.
Amen.
Na akawauliza swali, mema kufanya aokolewe ama akufe? Mema kutenda mazuri ama kutenda mabaya? Ninapoangalia mioyo yao, hata kama wamenyamaza, kuna muujiza unakuja. Hata kama watakunyamazia, kuna muujiza utatendeka. Bora tu usimame na uinue Bwana mbele zako, kuna muujiza utatendeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna tendo Bwana anataka kutenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamejiandaa kutendewa jambo? Haleluya.
Amen.
Hebu na tusimame kwa miguu yetu, tusimame.
Amen.
Simama na miguu yako.
Amen.
Naishi Roho wa Bwana akisema ya kwamba asikatiziwe, afanye kazi yake.
Amen.
Kuna kitu ambacho Bwana anataka kufanya. Huu neema ya Yesu.
Amen.
Neema ya Bwana. Neema ya Mungu. Uweza wa rohoni. Roho Mtakatifu wa Mungu. Uri mashakara babuzaya. Hebu inua mikono yako, inua mikono yako, kila mmoja inua mikono yake. Naishi Roho wa Mungu akinena ya kwamba kuna kitu ambacho anataka kukifanya. Kuna jambo ambalo mpya anataka kulifanya katika maisha yako. Hautakaliwa tena, hautaangamizwa tena, hautabebwa jinsi ambavyo unavyobebwa tena. Oh, rabashika rababuzaya. Enda mbele za Bwana, tubu dhambi. Mwambie Bwana, nisamehe makosa ya mwezi huu, makosa ya siku ya jana na makosa ya siku ya leo. Mwambie tu Bwana nisamehe. Tubu mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Naomba mtu, kila mtu atubu. Naomba kila mtu atubu. Mtu na ile kila mtu atubu.
Amen.
Kila mtu atubu. Enda mbele za Bwana. Mwambie jana nilifanya, jana nilifanya hii. Mkumbushe ya jana na ya leo asubuhi. Mkumbushe ya leo asubuhi. Mwambie kile ulichokifanya. Mwambie kile umetenda. Bwana anakuja kufanya makuu.
Amen.
Rika mama shaka.
Amen.
Tubu muujiza wako uonekane.
Yes.
Tubu muujiza wako uonekane.
Amen.
Kuna muujiza utaonekana kupitia toba.
Baba, ninaomba
Amen.
Wako wa
Naomba msamaha wa dhambi Bwana.
Nibariki Bwana.
Moyo wangu Bwana.
Niwezeshe Mungu.
Samehe Bwana Mfalme.
Niwezeshe Bwana.
Kinywa changu ee Bwana. Nisamehe Mfalme.
Mataifa yote Bwana.
Tunaomba uwepo wako Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi Bwana. Tunatangaza Bwana neema yako Mungu.
Juu ya maisha yetu, Mfalme. Asante Bwana kwa uwezo wako. Asante Bwana Mfalme. Forgive me, dear Lord. I give you praise.
Mataifa
In the mighty name of Jesus.
Yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, wakiabudu
Bwana,
wakiabudu,
Bwana,
wakiabudu
Bwana, haleluya Bwana,
wakiabudu,
Bwana,
wakiabudu,
Bwana,
wakiabudu,
Bwana, haleluya Bwana,
wakiabudu.
Bwana,
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Bwana, Bwana,
Haleluya Bwana. Na wakimuinua,
Bwana,
wakimuinua, wakimuinua,
Bwana,
haleluya Bwana. Mataifa yote yatakusanyika
mbele zake
Bwana Mwokozi, mataifa yote yatakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi,
wakiabudu,
Bwana,
wakimwabudu,
Bwana,
wakimwabudu,
Bwana, haleluya Bwana,
wakimwabudu,
Bwana,
wakimwabudu,
Bwana,
wakimwabudu,